28 tunatarajia kuanza rasmi maonyesho ya Sabasaba. Wote mnajua kwamba kila mwaka tarehe kama hizo tunafanya haya maonyesho ya kimataifa. Mwaka huu ni wa kipekee kidogo, ni maonyesho haya yanatimiza miaka 50 toka ilipoasisiwa. Kwa hiyo nichukue wito huu kuwaomba wanatemeke wote, wana Dar es Salaam wote na wale wa mikoa ya jirani waje kwenye haya maonyesho ambayo tunatarajia kuyaanza tarehe 28. Lakini nimepata fursa ya kutembelea mabanda, maandalizi yanakwenda vizuri isipokuwa kwenye ukumbi wa Karume ambapo taasisi nyingi za serikali na halmashauri na manispaa zetu ndio wana mabanda yao. Kwa kweli spidi ya kukamilisha hairidhishi. Nitoe wito huu kuwaomba, tuna siku 7 tu kuanzia leo, kabla ya tarehe 28 tuwe kabla ya tarehe 28 tuwe tumekamilisha. Utaratibu wetu tunataka tukamilishe by tarehe 20 tayari kwa sisi wenye mabanda tuwe tumekwisha kuya brand, ili wageni wetu wakifika waone kweli maonyesho ya mwaka huu ni miaka 50 toka yameasisiwa.
Haya maonyesho mara hii itakuwa ni sehemu ya burudani, biashara, network. Kwa hiyo tumeongeza vionjo mara hii na lile jukwaa letu litaendelea kukuwepo, lakini pia kuna program ya walkthrough ambapo tutakuwa kuna matembezi ya kuadhimisha miaka 50, lakini katika matembezi hayo tumekusudia kuhamasisha Made in Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tutakuwa pamoja na Watanzania wenzetu katika matembezi hayo kuhamasisha Made in Tanzania, na kama mlivyosikia karibuni Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupromote Tanzania kidiplomasia na kibiashara kimataifa ametembelea Urusi. Tumeona kwamba bidhaa za Tanzania tayari zipo kwenye mashelfu ya supermarket. Kwa hiyo ni wakati muafaka sasa kwa Watanzania kufahamu na kuitumia logo ya Made in Tanzania kuweza kuipromote. Ukiachilia mbali hayo, mara hii kitu pekee pia tutakuwa tuna usiku maalumu unaitwa usiku wa Golden Jubilee. Usiku huo kawaida tunakuwa siku ya ufunguzi tunatoa zawadi pale kwa washindi wote. Katika usiku huo baadhi ya washindi na wale ambao wameitumikia hii Sabasaba kwa miaka mingi, washiriki wetu, wadau wetu. Kuna wadau wanashiriki miaka yote mfululizo toka kuanzishwa kwa maonyesho haya, wamerithisha mpaka watoto wao. Kwa hiyo wale ni sehemu ya historia yetu. Kwa hiyo pale kutakuwa na award katika huo usiku wa Golden Jubilee unaotarajiwa kufanyika tarehe 6, eneo tutalitaja, lakini pia kuna maeneo ya mgeni rasmi ambayo hayo siku zikikaribia, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ataweza kumtangaza mgeni rasmi, na naamini Watanzania tutafurahia suala la wageni rasmi ambao tunatarajiwa kuwapata hapa, pamoja na vionjo vingine na burudani zitaendelea kuwepo, lakini kuna wasanii mbalimbali watashiriki kwenye maonesho haya, lakini la msingi ni kuhakikisha tunaitumia fursa hii ya maonesho haya kuhakikisha Tanzania inaendelea kupaa kwa Afrika nzima na duniani.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.